Pimpin Kamara, Pimpin Kamara,
Musa Pinpin Kamara na save. Eh? Yule Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu Kibisawala.
Eh?
Sauti hicho.
Ila JB. Hatusikii sasa JB.
Jamani, sauti haitoki.
Sawa.
Simba hatuna sauti jamani, tunaomba mtupe, tunaombeni maziwa huko,
JB walifanya makusudi. Ah, tunaaganaje sasa? Tunaondoka tuage kwa neno moja.
tumekaukiwa.
Hebu toa kidogo.
Waandishi wa habari tusikilizane, hatuna sauti, tumekufa.
Hongera sio peke yangu kwa Mwakitalima, hongera kwa viongozi wa Simba, asante baba. Hongera kwa Watanzania, hongera kwa viongozi na wachezaji wa Simba. Walizani ilikuwa kazi nyepesi, haikuwa nyepesi kama wanavyofikiria, wala haikuwa rahisi kama wanavyofikiria. Leo wana Simba walikuambia lazima tuvuke, na tumevuka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Huku shehe mkuu, huku Mwamposa, huku mzee Dalali, huku. Kwa nini watu wasivuke? Uwezi kutoboa. Tunawaambia kituo kinachofuata Zamaleki. Hatuwaogopi Waarabu kwa sababu Waarabu hawa hata Manzese wapo, Waarabu hawa hata Tandale wapo. Kwa hiyo tuwaambie wana Simba tuendelee kushikamana kwa pamoja, makubwa yanazidi kuja na neema inavyokuja, sisi wana Simba tutashirikiana kwa pamoja. Ukiona bendera mbili zinapepea, hii ni bendera ya mnyama Simba, hii ni bendera kwa ajili ya kuwakomboa Watanzania waliopotea kwenye mpira, Watanzania wanaofikiria kucheza na Ken Gold, Watanzania wanaofikiria kucheza na Stand United. Simba anafikiria kucheza na Zamaleki ya Misri. Hatufikirii tena kucheza na Ken Gold. Sisi ni watu tofauti. Nataka kuwahakikishia wana Simba, nataka kuwahakikishia umma huu, mwaka huu tunalileta kombe Tanzania. Hata kuku watajua kama wanaendelea kutuombea mabaya, dua la kuku alimpati mwewe, tunakula kifaranga na kuku wake tunaondoka naye.
Sasa hivi imekuwa mwaka nusu.
Kama wao wakina mwaka nusu, basi wao tunasema mwaka theluthi, kwa sababu hatujui wako wapi, sijui wako Tandale, sijui wako viwanja gani. Leo walikaa nyumbani, walikuwa wanaangalia pila biriani, pila minyamanyama, walikuwa wanaangalia msako wa nyumba hadi nyumba, utatoa utoi, utatoa utoi, utatoa utoi. Matokeo yake Mwarabu katoa mwenyewe kamaliza tu mapema sana. Wasije wakasema magoli ya penati tunayafuta, tumetoka draw. Manake
Tuzungumzie kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala.
usizungumze habari ya Elie Mpanzu, tunakwambia ndiyo mfalme wa soka wa nchi hii, amekuja kuteka ufalme. Simba ndiyo timu ya kwanza kuendelea kuwaleta wafalme nchi hii. Alikuwepo Emmanuel Okwi, alikuwepo Medi Kagere, alikuwepo Luis Jose Miquissone, alikuwepo akina Malota Soma Ball Jagla. Simba Sports Club, sisi kazi yetu kuwaleta wafalme wa mpira. Na niwaambie Elie Mpanzu sasa hivi ndio kwanza jua linachomoza saa 12:30. Kwa hiyo wasubiri kupambazuke, ndio watamuona Elie Mpanzu Kibisawala.
Tuma salamu kwa Young Africans.
Sio kwa nani?
Kwa Young Africans.
Sema nyuma mwiko. Nyuma mwiko, endeleeni kusubiri meli ya airport itakuja kuwashushia mizigo huko huko.